Karibu sana, karibu sana kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Siku hii ya leo na kuletea mada inayosema ona ishara ya mafanikio yako. Ona ishara ya mafanikio yako. Mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili ni mpango wa Mungu kamili kwa maisha yako. Mafanikio katika kazi zako, katika ndoa yako, katika masomo yako, katika biashara yako, katika mambo yako yote yanampendeza Mungu, kwa sababu Mungu hakutuumba kuwa watu wa kushindwa. Ndio maana Bwana Yesu akazungumza, yeye ashindaye nitampa haki ya kuketi pamoja nami. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 utakutana na yeye ashindaye. Kwa hiyo kuna umuhimu wa Mkristo wa kweli kuwa mtu anayepata ushindi katika kila eneo, kwa maana kwa Mungu wetu hakuna ambalo haliwezekani, na kama hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu tunayemwamini, na Bwana Yesu akasema kwamba yote yawezekana kwake aaminie, lakini bado tunaona magumu yanatukumba, magumu yanatusumbua, yanatukosesha raha, yanatukosesha amani, wengine wanalia, wengine wanateseka sana. Sasa huyu Mungu yuko wapi aliyesema kwamba atakuwa pamoja nasi? Na kama yuko pamoja nasi, kwa nini tunashindwa? Mpendwa katika Bwana, napenda nikuambie wazi kabisa, kuna ishara ambazo Mungu amekuwekea lakini huzioni. Kwa sababu gani? Hujakaa mkao wa kuziona, hujampa nafasi Mungu akufungue macho ili uweze kuziona ishara hizo. Hujamfungulia Mungu nafasi. Mungu anataka umruhusu afanye kazi katika maisha yako. Sasa kuna watu wengi wanamzuia Mungu asifanye kazi katika maisha yao bila wao kujua. Wanakwenda kanisani sawa, wanafunga na kufunga maombi siku 3 kavu, wanafunga, wanatoa zaka, wanatoa sadaka sana, lakini wamemfungia Mungu, wamemzuia Mungu asifanye kazi katika maisha yao bila wao kujua. Na siku hii ya leo ningependa nikuonyeshe ni jinsi gani umemzuia Mungu asikupe ishara ambazo zitakupeleka kwenye mafanikio unayoyahitaji. Bwana asifiwe. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba mwelekeo wako wa sasa aidha unakupeleka pazuri au pabaya. Labda nikuulize, huenda kwa video hii utaweza kupata mabadiliko makubwa sana ambayo ulikuwa unayatamani kwa muda mrefu, lakini ulikuwa huyapati. Na hili ni jambo la msingi sana uone kwamba mambo makubwa unayoyatamani yako katika ratiba au ajenda za Mungu katika maisha yako, lakini kuna ishara ambazo Mungu anakuonyesha, lakini wewe huzioni hizo ishara. Kwa hiyo kuna mfululizo wa video ambazo zinafuata kuhusiana na ishara. Kwa hiyo kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, ningependa nikuombe usubscribe, sawa, ili usije ukakosa video nyingine za hizi ishara, kwa sababu ni mfululizo wa video kama 3 hivi. Naomba nisome kwa kitabu cha Isaya sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 10 hadi ule wa 14 uone. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikiliza enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata Mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Naomba tusimame hapo kabla sijaendelea. Huo ni mstari wa 12 hadi wa 13. Sawa. Unamchosha mumeo, unachosha watoto wako, unachosha wafanyakazi wako, unachosha wazazi wako, unachosha serikali, unachosha watu wengine. Kwa sababu gani? Ungetegemea hao watu wakusaidie, lakini wameshindwa kukusaidia kwa sababu tayari umeshamzuia Mungu, au yeye ndiye anaweza kuamuru hao watu wengine wakusaidie, wakutendee mema, kwa sababu Mungu anakuwazia mema siku zote. Siku zote Biblia inazungumza Yeremia 29 mstari wa 11. Mungu anakuwazia mema siku zote. Sasa wanasema, kwa hiyo kuna watu umewachosha bila kujua kwamba umewachosha. Na mbona sikilize, unaweza kuwa umemchosha mume wako, umemchosha mke wako, umemchosha bosi wako, au umemchosha mfanyakazi wako, umemchosha mtoto wako, au umemchosha mzazi wako bila wewe kujua. Na Biblia inasema hivi, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Kwa hiyo umekuwa unawalaumu watu, sawa? Umelaumu serikali, umelaumu bosi wako, umemlaumu mume wako, umemlaumu mzazi wako, umemlaumu mtoto wako, umemlaumu mke wako, whatever umemlaumu, unawachosha watu. Inapaswa ukimbilie kwa Mungu akupe ishara ufanyeje na lini ufanye. Twende sasa mstari wa 14 wa kitabu cha Isaya sura ile ya 7. Napenda nirudie maneno haya nije mpaka mstari wa 14 ili upate picha kamili. Narudia tena. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mnataka kumchosha Mungu wangu pia? Mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Narudia mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Naomba nisikilize mpendwa. Mungu anafahamu kwamba kuna umuhimu wa wewe kupata ishara za kiroho ili uende katika njia ambayo itakuletea yaliyo mema aliyoyapanga Mungu. Kama nilivyotangulia kusema Yeremia 29:11, Biblia inasema kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, lakini kuna mwelekeo ambapo Mungu anataka tuenende. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali mahali fulani, anasema kuna njia ionekanayo kwamba ni safi kwa mtu, lakini kumbe inakoenda ni upotevuni, kwenye majanga. Kwa akili zako inaonekana kwamba kitu kiko sawa sawa, kwa akili zako ndio kitu kiko sawa, lakini kinakuletea matatizo. Unaanzisha biashara inakuletea shida, unaanzisha mradi unakuletea shida, unaoa mke, unaoa mume anakuletea shida. Haya yote yapo. Unaenda kwenye chuo au kwenye shule inakuletea shida, unakuwa na marafiki au ndugu wanakuletea shida. Hiyo ipo, lakini tukifuata maelekezo ya Mungu anayejua huu mwelekeo wako unakwenda pazuri au pabaya, tutakuwa salama. Ndio maana Biblia inasema hivi, mstari wa 14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Bwana mwenyewe atawapa ishara mwenyewe. Sasa hivi bikira atachukua mimba, atazaa mwana wa kiume, utamwita Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sasa sio kawaida kwa mwanamke kuzaa bila kulala na mwanaume. Kwa hiyo basi Mungu anasema hivi, kuna vitu visivyo vya kawaida anataka avifanye kwako. Kuna vitu ambavyo si vya kawaida vitakavyokushangaza. Sawa? Kuna vitu ambavyo si vya kawaida vitakavyokushangaza ambavyo watu walikuwa wanaviona vya kipuuzi, lakini vikakuletea faida kubwa sana, mafanikio makubwa sana, kwa sababu ni Mungu amefanya, sio mwanadamu amefanya. Kuna ishara ambazo Mungu anaziweka.
Sasa moja kati ya ishara ambayo watu wengi hawaipi kipaumbele ni ishara ambayo Mungu anataka akuongoze nayo, kwa sababu ishara inakuongoza, nenda huku, nenda huku. Sawa, twende kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 15 inasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Nitarudia mstari huo. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Sikiliza hili. Sema neno lile linaposema kwamba na amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Naomba nirudie mstari huu tena. Sema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Hii sio amani, sio yako wewe. Sawa? Sawa. Sema hii ni amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Sasa lilo neno iamue lina picha ya refali katika mpira wa Simba na Yanga. Refali anasema mpira huu umetoka nje, sasa hivi upigwe kona au urushwe kuelekea upande wa goli la Simba au uende goli la Yanga. Kwa hiyo atakayerusha mpira huu ni mchezaji wa Yanga, arushe kuelekea goli la Simba, arushie wachezaji wenzie wa Yanga. Unaweza kuona, kwa hiyo refali ndio anayeamua. Kwa hiyo amani ndio ambayo Mungu anaitumia kutuongoza. Sawa? Amani ndio ambayo Mungu anaitumia kutuongoza. Mpendo katika Bwana, kama kweli wewe unaamini kwamba wewe ni mtu wa Mungu, lazima ufahamu kwamba amani ni kitu ambacho unapasa ukipe kipaumbele katika moyo wako. Kwa sababu gani? Amani ndiyo ambayo inatofautisha mtu wa Mungu na asiye wa Mungu. Sawa? Sawa? Amani ndiyo ambayo inatofautisha mtu wa Mungu. Sasa tumesoma pale kwenye Wakolosai 3:15, nasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, sio amani yako. Sasa kinachotofautisha kati ya mtu anayeongozwa na Mungu na mtu anayejiongoza mwenyewe ni amani. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 57. Isaya sura ile ya 57 mstari wa 20 na 21. Sikiliza maneno haya. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Isaya 57 mstari wa 20 hadi 21. Ina conclude, inahitimisha kwa kusema hapana amani kwa wabaya. Kwa maneno kwamba kinachotofautisha yule anaongozwa na Mungu na asiongozwa na Mungu ni amani. Kwa hiyo ni ishara ambayo Mungu anataka aione humu ndani, kwa sababu hii amani ndio ambayo inakuconnect, inakuunganisha na nguvu za Mungu. Amani iliyomo ndani yako, wazungu wanaita inner state, your inner state. Kwa hiyo pasipo amani huwezi ukaongozwa na Mungu. Hiyo ni ishara. Pasipo furaha huwezi ukaongozwa na Mungu. Naomba nisikilize. Amani na furaha vinaenda pamoja kwa sababu hayo ni matunda ya Roho wa Mungu. Sawa? Tukisoma kwenye Wagalatia sura ile ya 5 tunakutana kwamba Roho wa Mungu ana matunda hayo. Hebu tuende kwenye Wagalatia pale uweze kuona kwa nini unaendelea kulalamika, unaendelea kutoa zaka, unaendelea kupoteza muda wako kwenda kwenye maibada, kwenye makongamano, lakini huoni mkono wa Mungu ukikusaidia katika maeneo mbalimbali. Ni kwa sababu gani? Umekosa matunda yale ya Roho wa Mungu. Sikiliza Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, kuna maneno haya: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole kiasi. Unaona, moja kati ya matunda hayo ni amani. Amani inafunika yote hayo, kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani, na Biblia inamuita Mungu ni Mungu wetu wa amani. Sasa nakuambia mpendwa, tunarudi tena kwenye Isaya 7:14, nasema tazama, Mungu mwenyewe atakupa amani. Tazama, bikira atazaa, atapata mimba na atazaa mtoto wa kiume, utamwita jina lake Emanueli. Kweli ni muujiza. Sema tazama. Kwa hiyo kuna ishara ambayo inapaswa uione kukuthibitishia kwamba hapa ninaenda kwenye mstari ambao Mungu amenichorea ni ufuate. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo lazima uone uhakika kwamba uko kwenye mstari ambao Mungu anataka utembee juu yake. Ule mstari ndio ishara ambayo Mungu anataka utembee juu yake. Sasa watu wengi hawalijui hilo. Kwa sababu gani? Hawaioni hiyo ishara. Kwa sababu gani? Macho yao yamefumbwa na dhambi ambazo hawajazitubia. Dhambi zile ambazo hujazitubia zinakufunga macho usizione ishara ambazo Mungu anataka akuongoze nazo kule kwenye mafanikio yatakayokuletea furaha, amani na ushindi mkubwa. Twende kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 32 uone ukweli wa ninalolisema. Zaburi ya 32, Zaburi ya 32 uone ukweli wa lile ambalo nilikuambia. Zaburi ya 32 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari ambao naona mpaka mstari ule wa 5 itakuwa, naona mpaka mstari ule wa 6 itakuwa ni tamu zaidi. Sikiliza. Zaburi ya 32. Heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa na kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka, hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuificha upotovu wangu. Wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Kwa hiyo kila mtauwa akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia. Unaona? Anaendelea mstari wa 7. Ndiwe sitara yangu, unanihifadhi na mateso, unanizungushia nyimbo za wokovu. Mstari ule wa 8, Mungu anazungumza, anasema hivi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Unaona Mungu anavyozungumza mstari wa 8, anasema hivi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, inayokupasa uiendee. Lakini kitu cha kwanza, ametubu dhambi zake. Hiyo dhambi inamfunga Mungu mikono, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hawezi akakuongoza. Dhambi inamfunga Mungu miguu, hawezi akakuongoza kama hujaitubu dhambi yako, hawezi akakushauri kama hujatubu dhambi yako. Huo ni uasi. Yaani ni kama vile unataka kumpindua nchi, unataka kumpindua Mungu. Huo ni uasi. Mungu hawezi akaendelea kukuangalia wewe ambako umetubu dhambi zako. Hawezi akakuonyesha ishara ambazo unapaswa uzifuate ili uweze kufika pale kabla hujatubu dhambi zako. Kwa hiyo usipokuwa na tabia ya kutubu dhambi zako, unamzuia Mungu asikuongoze. Sawa? Na Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13, kuna maneno haya. Inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaona hapo anaposema, sema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, Fanikiwa. Atatoa zaka sana, ataenda kanisani sana, atatoa michango mingi sana ya ujenzi wa kanisa na nini na nini kwenye huduma za Mungu, atatoa michango mingi sana, lakini kwa sababu hana tabia ya kutubu dhambi zake, ya kujiosha nafsi yake, kwa sababu imeandikwa, Bwana Yesu amezungumza kwamba heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Sasa wewe unahubiriwa zaka tu, toeni zaka, oh, pandeni mbegu, pandeni mbegu, unatoa sana, lakini huoni mabadiliko katika maisha yako uliyokuwa unayategemea au mabadiliko ambayo unayatamani. Huzioni ishara ambazo Mungu anazitaka uzione. Hili ni jambo la msingi sana. Ishara zinapaswa kuwa kipaumbele. Kama nilivyozungumza, furaha ni ishara. Unapokuwa huna furaha na mtu fulani, unamuona kama vile adui, umeshindwa kumsamehe huyu mtu, huna furaha na watu fulani, huna furaha na watu yaani, ukimuona yule bwana, yule bwana, yaani huna furaha na watu wengine, tayari umemzuia Mungu asikushauri, asikuongoze katika njia upasayo kuiendea. Hiyo ni ishara. Twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 uone ishara nyingine ambayo Mungu anaizungumzia. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa 45. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 inasema hivi kuanzia mstari wa 45. Tasoma mpaka nitakapoona pana utamu zaidi. Anasema hivi: na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu alivyokupa. Unaona hapa anasema matatizo magumu unayokutana nayo ni ishara kwamba kuna kitu hakiko sawa katika uhusiano wako na Mungu. Anasema hizo ni ishara, anasema laana hizi zitakufuata kwa sababu kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha na shukrani. Kwa hiyo Mungu anakuletea hayo magumu mpaka utakapotubu ukakubali kwamba yeye ndiye Bwana anayetawala kila jambo. Sasa watu wengi wamelipuuzia hili, wamekuwa wanapoteza hela zao, muda wao bila kuona mabadiliko yoyote ndani ya nafsi zao na ndani ya maisha yao. Mpendwa katika Bwana, video hii kwako ni ishara, uitumie, ufanyie kazi haya niliyoyasema, ili uweze kuona mkono wa Bwana katika maisha yako. Kwa maana Mungu hafurahii kuona wewe unaendelea kuhangaika, hafurahii, hafurahii kabisa. Anataka uondoke pale ulipo. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kuangalia mfululizo huu wa video hizi za ishara, kuna video nyingine inakuja ya vilevile ni ya ishara ambayo inazungumzia jinsi ya kuzitambua ishara. Video inayofuata ni jinsi ya kutambua ishara, kuzitambua kwamba hii ni ishara ya Mungu niifuate. Hizo ni video ambazo zinakuja. Kwa hiyo kama unaangalia kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Nikutakie heri katika maisha yako ya Kikristo na Mungu akubariki.